Mabna ni fupi sana, lakini naomba muikamate hii message muende nayo majumbani, insha Allah huenda ikatusaidia. Mada yenyewe inasema ahamiyatul ilaj bilqurani alkarim wa bima thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam, umuhimu wa Muislamu kujitibu kwa kutumia Qurani na namna ilivyothibiti kwa Mtume Muhammad. Tunapozungumza matibabu hatukurupuki, tunazingatia Qurani na Sunna. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi, enyi mliomwamini Allah, munapopata khilafa au munapohitilafiana katika jambo lolote, farudduhu ila Allahi wa rasulihi, basi rejeeni kwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Iliposemwa kwa Mwenyezi Mungu ni kuitazama Qur'ani inasemaje juu ya jambo hili, na iliposemwa kuangalia kwa Mtume inatazamwa hadithi. Kwa kauli ya Mtume anasema taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima lan tadhilu ba'dahu kitabullah wa sunnati rasulillah. Naondoka mimi Mtume na kuachieni mambo mawili, lau mkikamatana nayo hamtapotea baada yangu. Jambo lenyewe la kwanza ni Qur'ani pamoja na Sunna. Kwa tunaposema ahamiyatul ilaj, umuhimu wa Muislamu kujitibu kwa kutumia Qur'ani. Kwa nini tumeleta hoja Muislamu ajitibu kutumia Qur'ani? Kwa sababu dunia hii imeenea uchafu wa shirki. Mlandizi sisemi shirki imeenea, Mlandizi nasema shirki imeota mizizi. Au nasema uongo? Wapiga ramli wamekuwa ni wengi kuliko hata raia wa kawaida. Mlandizi ukikatiza kona utakuta kitambaa, mganga kutoka sehemu fulani, narudisha mme aliyekukimbia. Lakini sio vibaya kutibu mganga huyu. Basi unaweza ukasema huenda ni mganga anaweza kunisaidia, kwa sababu sio kila mganga ni mshirikina. Unaenda kwake, unafika pale, badala ya kutibu anakwambia ngoja kwanza tuwaite wazee. Yaani kabla ya kukutibu anapandisha kwanza jini. Au anasema uongo? Yesu ndio mnaenda. Mwanamke ametoka huko kokoro kokoro, peperu peperu, puka hapo kwa unaenda kwa mtaalamu shoga. Inna lillahi. Yaani yule mganga mshirikina wameondoa jina anaita mtaalam, yaani wameweka na aini pale mtaalam. Akifika pale anakaa, akikaa pale mtaalamu anamwambia ngoja tuwaite wazee, ana wapambe wake pale nyuma. Hawa kazi yao ni kupiga zile ngoma zao, ntiki. Unasikia mwimbishaji anaanza subi subi wa makata, sharifu wa baharini, kimbunga pasua njia, majini aje haraka. Inna lillahi. Ni aibu kubwa sana Muislamu kufanyiwa haya. Yaani Muislamu kufanyiwa jambo kama hili ni aibu mbele ya Allah. Piga huwa hata kama mtanchomoa roho yangu. Ni aibu kubwa kwa Muislamu kwenda kutibiwa hali ya kuwa jini likiwa limepanda katika kichwa cha mtu. Hawa majini ndio wanatuadhibu leo. Hawa majini leo wanatupa adhabu kubwa. Hawa majini leo wanatufanya tuwe maskini wa kudumu. Hawa majini leo wanatugonganisha baina ya mke na mume. Hawa wanasema uongo? Kuna watu wanateswa na majini mwaka wa 4 leo jini. Sasa angalia picha. Mgonjwa ameenda anasumbuliwa na jini Maimuna, mganga ana jini Makata. Sikiliza sasa, mgonjwa ana jini, mganga ana jini. Sasa jini la mgonjwa limepanda jini gani? Yeah. Itabidi la mganga lifanya nini? Sasa ndio inakuwa yeah. Yeah. Haya, niwaulize, nani mganga nani mgonjwa? Wote wagonjwa hawa. Useme la ilaha illa Allah. Semeni tena la ilaha illa Allah. Lakini leo Mlandizi, mtu hawezi kufungua duka biashara yake. Kabla ya kufungua Lazima amlete mganga kwanza aje awange ndani ya nyumba ile. Au nasema uongo? Hii ndiyo shirki ambayo Mungu ameikataa. Na kwa uzito wa shirki, msikilize Allah aliposema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun. Huko siko nakuja hapa juu tu, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika ya wale wanaosema Mola wetu sisi ni Allah. Mola ni nani? Wale wanaokubali kwamba Allah asiyelala, asiyesinzia, asiyeshikwa na umauti, Mwenyezi Mungu hachoki. Wale wanaosema Rabbuna Allah, Mola wetu ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo na maneno hayo. Maana yake nini? Msikilize Imamu Zamakhshari anasema, iliposema innal ladhina qalu rabbuna Allah humul ladhina aslamu wa lam yushrik billahi shay'a hatta lahiqu bihi. Iliposemwa anaowakusudia Allah katika aya hii ni wale waliojisalimisha kwa Allah salama, waliojisalimisha hawachanganyi chochote katika maisha yao na ushirikina wowote, na wao watadumu hivyo mpaka roho zao zinatolewa. Hautawaona kwenye miganga ya watu, kwenye milango ya watu wa kupigiwa ramli. Hapa kuna wanawake hapo wamevuliwa mpaka nguo makaburini huko, mganga anakwambia vua kanga, mwanamke vua na hiyo nyingine anabaki sasa hivi na hii ya ndani malizia. Inna lillahi. Jamaa, mnafanyiwa mfanyiwe. Haya ndiyo mazao ya ushirikina. Ukisema hivi watu wanakaa vigenge, yule mtoto ametudhalilisha, hafai. Unajidanganya. Tatanazalu alaihim almalaika alla takhafu wala tahzanu. Sasa nini maana yake? Kwamba ushirikina haufai. Ndio maana nikaleta mada hii, ahamiyatul ilaj bilqurani alkarim wa bima thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam, umuhimu wa mtu kujitibu kwa kutumia Qurani. Tutakapowaziwia nyinyi msiendi kwa waganga washirikina kwenye tiba zisizofaa, tutawaambia mwende wapi wakati majini yapo? Majini yapo na yanatudhuru. Lakini nyinyi, nataka niwaulize hapa Tanzania, mshasikia kuna hospitali ya majini? Kwamba utoke hapo uende hospitali ya mkoa hapo Kibaha. Dokta, nimekuja niangalie kwenye hicho kipimo chako kama nina jini gani. Lakini hapo hayapo. Lakini uchawi upo haupo? Nauliza, uchawi upo haupo? Lakini mlishawahi kusikia kwamba kuna hospitali ya wachawi? Hakuna. Lakini hospitali ya uchawi na tiba ya uchawi ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana nimeileta mada hii, ahamiyatul ilaj bilqur'ani alkarim wa bima thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam, umuhimu wa Muislamu kujitibu kwa kutumia Qur'ani na namna ilivyothibiti kwa Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu alipoleta Qur'ani, zipo aya ni maalumu kwa sababu ya ibtali sihiri. Hizi aya kazi yake ni kubatilisha uchawi tu, kama utazisoma kwa ithbati, kama utazisoma kwa ithbati vizuri, ima kwenye maji, kama una uchawi ndani ya mwili wako, wallahi kwa idhini na ile nuru ya Qur'ani utabatilika. Ndio maana unaona katika aya za Qur'ani kuna aya Mungu anasema wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafar yuallimuna an-nasa sihra. Hii ni aya ni ambayo ni ibtali sihiri, kazi yake ni kubatilisha uchawi ndani ya mwili wa mwanadamu. Lakini Mungu anasema katika Qur'ani, anasema wanunazil min alqur'ani ma huwa shifa, nimeishusha hii Qur'an ndani yake wa shifa, ina shifa wa rahma na rahma. Mambo mangapi? Pigia mstari hapo. Ndani yake Qur'ani kuna shifa na ndani yake kuna rahma. Lau Waislamu tungeichukua Qur'ani, mimi na wewe, tukaiweka mbele kuwa ndo tiba yetu, hakuna mtu angekuwa na rogwa wala hakuna jini ambaye angekuwa anachezea mwili wa mtu. Mimi na wewe hatuiamini Qur'ani. Qur'ani tunakuja kuichukua tukizidiwa. Allah anasema ameleta mambo mawili, kwanza ameshusha shifa, kisha akashusha na rahma. Nini maana ya shifa? Shifa maana yake Hawachelewaga hao. Sema la ilaha illallah. Sijataja mtu, ukijihisi ndio, alafu sijali wala nini. Shifa na rahma. Shifa maana yake nini? Shifa maana yake ni ponyo, na rahma maana yake nini? Ni mwongozo. Ukisikia mwongozo, ndio kufunga, ndio kwenda haji, ndio kusali, ndio kutoa zaka, ndio mwongozo. Lakini angalia Qur'ani kwa watu mliosoma Qur'ani vizuri. Mungu anasema wanunazil min alqur'ani ma huwa shifa wa rahma. Limeanza neno shifa kwa sababu wa fi takadimi wa ta'khir tujadu fi aghrad albalaghiyya, ambayo ni ihtimamu sha'nu almuqaddam. Unapoona katika Qur'ani kuna aya mbili, moja imetangulia, moja imetangulizwa, nyingine imecheleweshwa, jua hapo kuna malengo ya kibalagha. Maana yake ni kwamba shifa ndio itakufanya wewe ufanye ibada. Mtu akiwa mgonjwa hawezi kusali, au unasema uongo? Zimekuja aya kwa ajili ya Ramadhani, kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyama ma'dudat faman kana minkum maridan au ala safar fa iddatu min ayamin ukhra. Ikiwa mmoja wenu yuko safari au anaumwa, basi hii ni dharura na afunge. Afya, ndugu yangu, usichezi na afya. Afya ni kitu kikubwa sana katika maisha yako. Sisi ambao tunakuambia hivi, waulize wanaoumwa, wameenda hospitali ugonjwa uonekani, lakini wanaumwa. Si hapo maradhi ya namna hiyo? Unaumwa lakini hospitali ugonjwa ufanye nini? Watu wameshafanya maarifa, mashetani wameshafanya maarifa, wachawi wameshafanya maarifa. Alafu wachawi bwana ni watu wa hatari sana. Hivi wewe haraka ya nini kumuua mwenzio wakati Mungu ameshampangia siku yake? Maana kufa sisi wote hapa tutakufa, tunaachana nyakati, saa, miaka na muda, lakini wote tutakufa. Miaka 20 ijayo wote hapa, sio miaka 20, miaka 5 ijayo, robo tatu ya watu tulioko hapa tutakuwa tumeenda mbele ya nani? Ya Allah. Wewe mchawi unajitafutia matatizo, kwa sababu unaposhiriki kumuondoa maisha yake, yale madhambi yake yote unayabeba wewe. Wewe utamwambia nini Mwenyezi Mungu? Eti mtu anasimama kabisa sema mimi yule nitamkomesha, nitamuondoa duniani, mimi ndio kiboko. Wewe ni mjinga. Haya, ukishamuondoa duniani wewe ndio unaishi milele? Nauliza, wewe ndio unaishi milele? Inna lillahi. Sijui mnanielewa eh? Wachawi wote wanyoshe vidole, tuseme la ilaha illa Allah. Afya, Mtume anasema la ni'mat, anasema ni'matani maghbunun fihima kathiri minan nas, neema mbili wamepewa watu wengi, wamepewa wachache, wamenyimwa wengi. Ya kwanza akasema asihatun, afya. Ya pili anasema walfarah, nafasi. Nafasi. Hivi vitu viwili wamenyimwa wachache, wamenyimwa wengi, wamepewa wachache. Na unapozungumzia uchawi au mashetani, jua kuna uchawi uko wanaita, kuna maradhi wanaita lilada na kuna maradhi wanaita mukhalifatu lilada. Kuna maradhi ambayo ukienda hospitali ukipimwa yanaonekana, si ndio? Wewe una typhoid, wewe una kisonono, wewe una kichocho, una UTI. Haya wanaita kitaalamu lilada. Kuna maradhi yanaitwa mukhalifatu lilada. Hayo maradhi ukienda hospitali hayaonekani, lakini unaumwa. Haya ndiyo tunaita uchawi na mashetani. Na hata ukiwatazama watu walioko, hasa walioko mbele yangu hapa, karibuni robo tatu wanaonekana wana mukhalifatu lilada, wamekwisha. Msiogope kuniangalia, wamekwisha. Maradhi haya yanasababishwa na uchawi. Na ukisikia uchawi, uchawi uko wa design nyingi. Mimi nitataja mchache kwa sababu ndiyo mada yangu. Wachawi hapa sio kwamba hawapo, wapo. Haiwezekani tuwe watu wote hapa akosekane muwangaji, haiwezekani. Na wawangaji wanajifanyaga wana imani sana. Unaweza ukamkuta hata amevaa juba hivi, salamu alaykum jamani, lakini usiku namsikia nyau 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 nyau.
Ndio maana akasema mwenye kusema la tufashini bitoyalis wal khuli, usinidanganye mimi kwa sababu ya mavazi kama vile nikabu na hijabu au kanzu na kilemba. Kam min toyalisi suku ajram, ni wangapi wenye kuvaa mavazi hayo hali ya kuwa ndani wana maradhi ya ukurutu. Kuna watu wanavaa nikabu sio kwa sababu ya imani, wana ukurutu. Wasipovaa hijabu ukurutu utaonekana. Sisemi nyewe mliovaa, nisameheni, nimesema tu. Sema la ilaha illallah. Na wengine wanavaa nikabu wakiwa wanaingia guest, nasema uongo uongo. Mimi nachana, nichane nisichane, nachana alafu sijali wala nini. Unamkuta mwanamke wa Kiislamu hana hata aibu, hata chembe ya aibu mwanamke huyo hana. Kachukua nikabu huyo. Nikabu ni vazi la heshima, ni vazi. Dalili zinasema ndiyo vazi watavaa wanawake wacha Mungu katika pepo ya Allah. Wewe unavaa nikabu ili usionekane. Kama tayalisi si kwa ajili, ni wangapi wenye kuvaa mavazi hayo tukidhani wanavaa kwa ajili ya imani, kumbe wanaficha ukurutu wao. Ainaka min thawbihi fil janna wa yadaka min akhlaqihi fi saysab. Unapowatazama watu wao kutokana na mavazi yao utafikiri ni watu wa peponi, lakini unapowanyoshea mkono kuwataka msaada ni bora ukatupwa katika jangwa lisilokuwa na kitu. Wapo hapo.